Tukiangazia taarifa ya tanzia sasa, familia moja kutoka kijiji cha Nduguni, kaunti ya Kwale inalilia haki ya mpendwa wao anayedaiwa kuuawa katika hali ya kutatanisha. Kwa mujibu wa familia, Emmanuel Tsuma alipatikana ameuawa na majeraha mwilini huku macho na ulimi ukiwa umetolewa. Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Jamaa na marafiki wa familia ya Emmanuel Tsuma wanaendelea na maombolezi ya kifo chake Nduguni, kaunti ya Kwale. Huzuni na maswali mengi yakiwazonga kuhusu kifo cha marehemu. Kama kawaida, ndani ya kipindi cha miezi miwili, Emmanuel Tsuma mwenye umri wa miaka 37 amekuwa akijishughulisha na uuzaji makaa, akisafirisha kutoka Lungalunga hadi Likoni. Lakini Jumatano iliyopita aliondoka na hakurudi.
Nilifanya tu kupigiwa simu na huyo mwenzake mwenye anafanya na yeye kazi, yaniuliza kama bwanako yuko nyumbani, nikamwambia si yuko huko Likoni. Akaniambia basi huko hayuko, jana alitoka huko kwenda kwa makaa, na huko kwa makaa nimepiga simu nimeambiwa ametoka usiku na huko hajafika.
Tulijua kuwa alienda kuchukua makaa peke yake, lakini hatujajua kuwa alipata abiria.
Alipatikana Ijumaa asubuhi kilomita 25 kutoka nyumbani kwake eneo la Kikavu katika barabara ya Kibiboni na Kikoneni ndani ya gari hili ambalo kwa mujibu wa dadake alikuwa amelichukua kwa mkopo miezi miwili iliyopita na kumkabidhi ili wajiimarishe kimaisha.
Nikapata mwili hauna macho, nikapata hapa mbele meno manne ya hapa mbele hayakuwa yametoka, lakini yalikuwa yamegongwa, yamebend kuangalia ndani.
Ni touch sana hiyo hali kwa sababu baada ya kutrack gari kwa siku 2, gari ilikuwa inanionyesha the position na exactly pale tulipoenda kuona gari ni pale kwenye car tracker ilikuwa inanionyesha.
Kabla ya kuondolewa eneo alilopatikana, utata uliibuka.
Wale maaskari wawili waliokuwa pale walikuwa wakilalamika kuwa huu mwili huu ni kuuliwa, umeuliwa. Lakini yule ambaye ndiye alikuwa mkubwa na alikuwa anachukua statement, mpaka ilifika mahali akasema hii ni natural death. Alivyosema natural death, wale maaskari walimuuliza, kwani huyu mtu alikuwa mgonjwa? Huyu hakuwa mgonjwa, amekufia kwa gari. Sasa kukawa na ugomvi na askari akawa ni mkali.
Maswali na mapengo jinsi polisi walioshughulikia ushahidi yakiibuka.
Kwa nini mko na gari na gari kuna mtu amekufa ndani, na hata kama ni kusuffocate kuna njia ambazo nizifuatwe mpaka ifikie kuwa ni kweli amesuffocate mwenyewe. Sasa ikawa ni maswali ambayo hatuna majibu, lakini tukasema yule askari ambaye ndiye alikuwa kwa scene ndiye ametuambia tuchukue gari na gari ioshwe hata itusaidie kutubeba.
Baadaye mwili ulipelekwa hospitali ya Msambweni kuhifadhiwa. Hapo pia uchunguzi wa maiti ulifanywa.
Daktari aliposhika kichwa akajaribu kuzungusha, akapata pia kichwa, pia shingo ilikuwa imevunjwa. Kwa hivyo kufikia pale clinical yeye akasema huyu ni mtu ameuliwa.
Na uchunguzi unaendelea ndio tuweze kujua kwamba ameuliwa mahali ingine na akaletwa na hiyo gari akawa dumped pale, ama wenye kumuua walikuwa na motive gani.
Marehemu ameacha watoto wanne. Haya ni matayarisho ya kumzika Emmanuel Tsuma na familia inatarajiwa kuuzika mwili wake siku ya Jumamosi, lakini inashikilia kuwa hawatoyazika maswali yanayokumba utata wa kifo chake, wakitaka kubaini ni nani aliyehusika na nini kilichojiri. Fatma Bugu, NTV, eneo la Nduguni, kaunti ya Kwale.